Allah Jalla waala anasema katika surati Al-Hajj aya ya 34 mpaka 35, anasema Allah Jalla waala, fa ilahukum ilahun wahid, Mola wenu muabudiwa ni Mola mmoja tu. Falahu aslimu, basi jisalimisheni kwake tu. Wabashiril mukhbitin, wape bishara njema ya ufaulu na kufuzu. Almukhbitin, wale wanyenyekevu. Ni akina nani? Akawataja alladhina idha dhukira Allah, ni wale ambao pindipo anapotajwa Allah, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaingiwa na uoga, wanaogopa. Wasabirina ala ma asabahum, sifa ya pili ni wavumilivu katika mitihani ya Allah. Wanyenyekevu hao, akitajwa Allah nyoyo zao zinaogopa. Allah akiwajaribu akawapa mitihani wanakuwa na subira. Sifa yao ya tatu, walmuqimi as-sala, na wale wanaosimamisha swala. Maana ya kusimamisha swala ni kuswali swala tano kwa wakati kwa jamaa. Walmuqimi sala. Na sifa ya nne ya waumini, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile tulivyowaruzuku wanatoa. Suratul Hajj aya 34 mpaka 35. Hii ni sababu ya kwanza miongoni mwa sababu za kupata radhi za Allah. Kaifa turdhi rabbak, vipi utamridhisha Mola wako? Kwa kushikamana na haya. Muabudu Mola wako mmoja, usimshirikishe, jisalimishe kwake na uwe mnyenyekevu. Akitajwa Allah uhisi kwamba ametajwa mtukufu. Simamisha swala, uwe na subira juu ya mitihani mbalimbali atakao kujaribu Allah Jalla wa Ala. Uwe ni mwenye kutoa hata kama ni kidogo katika kila alichokuruzuku Allah. Hizi ndio sifa za Waislamu ambao ni wanyenyekevu.